Wa milele.
Penda kuonekana kwetu na mbele ya macho yako Bwana.
Baba, ndiyo sadaka niko mbele yako, ili kwamba inioshe na kunitakasa.
Sisi tulio mavumbi, niko hapa Yesu, unikaribia na mimi.
Baba, ukanioshe, usinihesabilie yale niliyoyatenda.
Natamani siku ya leo isingekuwa siku ya kawaida, bali iwe siku njema katika viungo vyangu, katika mawazo yangu, katika akili yangu, katika kila mmoja wetu.
Mimi hakika si mwaminifu, mimi hakika sisistahili. Ndiyo kwa maana Baba nimeanguka mbele zako, nikilia toba, nikiomba toba.
Bwana, tunaomba rehema, toba ya msalaba iliyomwagika Golgotha tunaitamani tembee tembee kwetu, ili na sisi neema hii tuliyoipewa siku ya leo, kwamba tuamuke tukimbie mbele za macho yako, tusikie mbingu zinatukubali, tusikie mbingu zinatutazama, tusikie mbingu zinatuhudumia.
Baba, tusikilize maombi ya toba, tusikilize maombi yetu ya msamaha. Kanisa lako liko mbele zako Bwana. Wababa wa mama wameanguka mbele zako, vijana wa kike kama wa kiume, watoto zetu. Tumelia toba kutoka kwako Bwana, ili tuweze kusamehewa, ili kwamba tuweze kukubaliwa.
Maana umesema dhambi, dhambi, maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu.
Haingelikuwa heri tukafanye muda wote hapa, alafu ibada letu lisikubaliwe nawe, ibada letu ukawe ulihesabu kamwe.
Baba, tunatamani tusiwe kelele tunapokuita kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa. E Mungu, likumbuke neno lako katika Yesu wetu, Zaburi ya 103 mstari wa 8-14, ya kwamba dhambi zenu zote Bwana wangu sitahesabia, ninaziweka kama ilivyo mbali na mashariki, na siwatendi sawasawa na makosa yenu.
Oh Mungu, ingetakuwa ole sana, itakuwa ole sana Bwana. Ndiyo kwa maana twalia kwamba utuondolee, utuondolee dhambi, ututoee toba iliyo ya kweli Bwana, ili kwamba muda wetu uweze kukubaliwa nawe, uweze kuhesabiwa nawe mbele zako Bwana.
Mungu we Yesu, tusaidie, tusamehe dhambi zetu zisaulike Bwana, makosa tuliyoyapitia yasaulike katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu yako tunaamini, tunaomba tukiamini kwamba uko nyuma ya neno lako kulitimiza, ili Bwana utusamehe na kutuosha na kututakasa katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Asante kwa sababu ulisema ya kwamba tukijitambua nasi midomo yetu tukiinyanyua na kukiri yale ambayo tuliyakosa mbele zako Baba, utaenda kutusamehe na kutukubali. Nasi kwa imani tunaomba tukijua ya kwamba umekwenda kutusamehe na kututakasa na kutukubali kwenye ibada la leo.
Tunaomba tukishukuru na kuamini.
Asante Mungu. Oh Bwana, kubali kanisa lako kwa asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Basi tuweze kuchukua nafasi zetu ili tuendelee na programu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baridi, mbona naona nje kuna jua? Au hatukupata mta wa kula? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunatakiwa tuwe tunaitikia jamani. Basi programu yetu ya leo ina mabadiliko makubwa sana, ambapo tutakuwa na programu iliyo tofauti kidogo na vile ambavyo tunazoea. Kwa hiyo tutaenda na vile tulivyopanga na kile ambacho tutakuwa tunakisema kwamba kitakuwa na tutaweza kukisikiliza tukifanye vile kilivyotangazwa. Basi kwa muda huu tunaenda kukaribisha wageni na nitaenda kumwinua Pastor Emmanuel aweze kukaribisha wageni. Karibu baba, ili kwamba tuendelee na mengine.
Haleluya! Tuende kwa haraka. Ngoja tuchukue nafasi kwa kukaribisha wageni. Ngoja nianze na wazee wetu, walimu, mashemasi, wainjilisti. Karibu katika nyumba ya Bwana. Basi tunakwenda kukaribisha wakina mama, wa mama zetu, mabinti, wa vijana wote, karibu katika nyumba ya Bwana. Na wababa wote ndani ya nyumba tunawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kama kuna yule ambaye ndio mara yake ya kwanza amependa siku ya leo aweze kutushiriki, kama upo uweze kusimama mahali ulipo ili tukukaribishe. Usiendelee kujisikia kwamba wewe ni mgeni, jisikie kwamba ni mwenyeji. Haleluya. Naona sisi wote ni wenyeji. Haleluya. Basi karibuni katika nyumba ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi bila kupoteza muda wetu, nilisema kwamba tuna mengi ambayo tutayafanya leo. Kwa hiyo twende, ni kipindi cha ushuhuda, lakini sikuweza kupata hata karatasi ya mtu ambaye atashukuru wala atashuhudia. Kwa hiyo sina nafasi ya kupana bonus, tunashuka na vingine. Basi muda huu ni muda wa kuweza kukaribisha nyimbo za kwaya. Kwa hiyo niombe kwaya tafadhali tuwe angalau haraka. Kwaya Agape tunaipa wimbo moja na kwaya El Shaddai mtatupa nyimbo mbili. Karibu.
Magari marefu Bwana nichagulie. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie.
Bwana, Bwana, wanijua, wanitambua. Bwana, Bwana, wanijua, wanitambua.
Mimi nina gari langu na wewe una gari lako. Nichagulie unalonifaa, nichagulie unalonifaa.
Bwana, Bwana, wanijua, wanitambua. Bwana, Bwana, wanijua, wanitambua.
Mimi nina gari langu na wewe una gari lako. Nichagulie unalonifaa, nichagulie unalonifaa. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie.
Ee Bwana, ee Bwana, wanijua, wanitambua. Ee Bwana, ee Bwana, wanijua, wanitambua.
Mimi nina gari langu na wewe una gari lako. Nichagulie unalonifaa, nichagulie unalonifaa.
Ee Bwana, ee Bwana, wanijua, wanitambua. Ee Bwana, ee Bwana, wanijua, wanitambua.
Mimi nina gari langu na wewe una gari lako. Nichagulie unalonifaa, nichagulie unalonifaa. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie.
Niongoze Bwana, niongoze Bwana, nifike salama.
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 Bwana,
Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie. Bwana, unichagulie. Unayo magari marefu Bwana nichagulie.
Kitambo kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu atuandalia. Tukaze mwendo tupate kufikia mji wa mbinguni, mmoja wetu asibakie. Haya hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu atuandalia. Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana. Tusitazame mwanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba. Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana. Tusitazame mwanadamu, maana sote tu mavumbi, roho zote zitamrudia Muumba. Moyo wako kuliko uyalindayo, maana zitokapo chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana zitokapo chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana zitokapo chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko uyalindayo, maana zitokapo chemchemi za uzima. Tukaze mwendo tupate kufikia mji wa mbinguni, mmoja wetu asibakie. Raha hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu atuandalia. Tukaze mwendo tupate kufikia mji wa mbinguni, mmoja wetu asibakie. Raha hapa ni ya kitambo, kwetu ni juu mbinguni, huko Yesu atuandalia. Tuyainue macho yetu tutazame huko juu, huko ndiko msaada wapatikana.
Kwa kuwa umeweza kuanza nasi na unaendelea kuwa nasi, basi tunainua matoleo haya mikononi mwako. Tunakuomba Baba, bariki wowote walionyoosha mkono Baba, hata wale ambao hawakupata kitu cha kukutolea Baba, nao wakumbuke ili siku nyingine wakutolee, na kilicho muhimu zaidi tukutolee roho zetu. Asante Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe umepokea sadaka na matoleo yetu. Asante ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, kanisa la Mungu. Basi